Mkwaruzo wa ardhi kwa tingatinga unaleta maendeleo mengi kama mvuto wa mawimbi ya maendeleo kutoka baharini. Rais Uhuru Kenyatta alizindua mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege na barabara ambao unatarajiwa kuboresha safari za wakazi na wageni katika eneo hili. Mbali na hilo, rais alizindua bewa la chuo cha utabibu nchini KMTC na ofisi ya Huduma Center mjini Wajir.
Tunataka vijana wetu waweze kupatiwa haki yao kwa sababu kitambulisho ni haki ya Mkenya. It is not a favor that we are doing to the Kenyan. It is a duty we owe them.
Leo hii 19 years tumepata president. Leo tutalala kweli? Tunafurahi sana sana kabisa.
Lakini kawaida ya wanasiasa na siasa zao, suala la siasa halikukosa vinywani mwao na maendeleo katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya yakawekwa kando kwa muda. Mchakato wa IEBC ukachambuliwa, naibu rais akionekana kuwarushia makombora wana CORD.
Hatuwezi kukubali ya kwamba mtu yeyote, awe mzee wa mitaa, awe assistant chief, awe commissioner, awe ni nani, atolewe kwa ofisi aliyopatiwa na wananchi wa Kenya kwa njia ya kiholela, kinyume ya sheria ama kinyume ya katiba. Haiwezekani. Kuna tofauti mkubwa kati ya CORD na Jubilee, na tofauti yenyewe ni kama usiku na mchana. Wale wa CORD hawajui kiongozi wao ni nani, hawajui chama chao ni gani. Sisi Jubilee tayari tumeamua 2017 kiongozi wetu ni Uhuru Kenyatta, chama yetu ni Jubilee.
Msafara wa rais na naibu wake umekita kambi katika eneo hilo kwa siku 3 kukagua miradi ya maendeleo ambao waliahidi katika kampeni zao, mbali na kutoa shukrani kwa wakazi ambao waliwaunga mkono kwa kiwango kikubwa katika uchaguzi wa mwaka 2013. Leila Mohamed, QTV.